Kwanza nchi yetu inajulikana. Sitaki kuongelea mambo ya katika kwa umeme wala nini wala nini. Mimi nataka kuongelea Mpina kumshambulia rais. Naomba mnikoti vizuri. Baadaye nitaenda kwenye chama changu. Rais juzi kwenye ile nani ya Bashe, ile ya kugawa mapikipiki yale, si ndio? Rais aliwaambia Watanzania kwamba tulikuwa tunayo matatizo ya umeme, tunashughulikia, lakini muda mfupi ujao mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Rais. Lakini rais wakati anawapisha wale mawaziri alibadilisha badilisha wale, aliongea kidogo kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere kwamba kweli litachelewa, litakwenda kwenye 2024. Anayeongea ni rais. Lakini jana Mpina akasema anaenda kwenye kamati ya bunge, anaenda kuiomba tuunde tume ya kumjadili huyu anayemuita mhujumu uchumi anaitwa Januari. Sasa mimi nikapata shida, napata shida, mnisamee, napata shida sababu nimebahatika kukaa mle bungeni. Mbunge kama mbunge unayo haki ya kwenda kujadili mambo yako bungeni, mbunge. Mimi na nyinyi tuna haki ya kujadili mambo yetu uraiani. Na sasa bunge ndo linaanza. Sasa mbunge huyu ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi anaweza kujadili kauli za rais pale, si Januari. Sababu Januari akisema na rais akasema, tunaichukua kauli ya rais hadharani.